Kutolewa kwa ngalawa, wafukuzwa wende mbali, keshoe ukapokewa, umekuwa konseli. Na watu ni hawa hawa, mwajuana kifemili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wa Gumzo, karibu kwenye wasaa wetu wa Gumzo la N'na Kwetu, na nadhani kwamba hiki kipande cha ushairi ambacho tumekitanguliza hapa umeshakitambua tayari sauti yake, bila shaka umeshaitambua na mahadhi yake, lakini zaidi ujumbe wake, maudhui yaliyomo. Unakumbuka kwamba tuliwahi kuwa nalo shairi hili hapa, asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Tuliwahi kuwa nalo hapa na tukasema hadithi yake ni hadithi ya mhamaji aliyehama kwao visiwani Zanzibar na akaselelea na kuselelea katika mataifa ya kigeni, na saa hizi ni mkazi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Dubai. Na niliwaahidini hapa watazamaji wangu kwamba nitamtafuta mzee wangu huyu. Mwanzo alikuwa aliniomba kwamba yeye asingependa kujitokeza kwenye channel kama hivi akazungumza mambo haya binafsi, lakini baadaye baada ya kumwomba sana amenikubalia kwamba atazungumza na mimi, lakini si kwa njia ya video, hataki aonekane, isipokuwa yuko tayari sauti yake irekodiwe na iwe sehemu ya mazungumzo haya ili ieleze hadithi yake. Na kwa hakika mazungumzo yake ni ya kina sana kabisa. Lazima nikwambie hivyo mtazamaji wangu kabla hujaanza kuangalia gumzo letu leo la N'na Kwetu. Nimezungumza naye na nadhani kama kwamba tutakuwa tuna mapote ama silsila kama tatu mpaka nne naye. Kama nilivyoambia mwanzoni, ni kwamba ushairi una sifa ya kufumbata majuzuu kwa majuzuu ya mambo katika kipande kiduchu kabisa cha maneno. Ndivyo alivyo washairi, na huyu Ami naye ni mshairi mkubwa sana kwa hakika, maana ameweza kuyafumbata tarikh nzima ya tangu uzawa wake mpaka kuondoka kwake katika eneo lake alilozaliwa na kukulia na safari yake mpaka akafika alipofika. Kwa hakika ni safari kubwa sana na mengi sana yamo ndani yake, mna tarehe kubwa sana. Kwa hivyo leo naanza kukupatia sehemu ya mazungumzo haya naye, lakini kama nilivyokuambia kwamba hutomuona kwa sura, isipokuwa utasikia sauti yake, na ambayo leo hii ndio N'na Kwetu kwenye gumzo letu hapa. Basi karibu kwenye gumzo letu.
Shahada yao kilio wasokutana na nduli, asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, kwa kupata fursa hii ya kujieleza na kuzungumza katika kipindi cha N'na Kwetu, silsila za mambo matokeo mengi, kumbukumbu na tarehe na mengineyo. Mimi ni Mzanzibari wa kisiwa cha pili, yani Pemba, ambaye nimetangulia kuzaliwa kabla ya matokeo yaliyotokezea kwetu ambayo yanaitwa mavamizi au yanaitwa mapinduzi. Mimi naita ni janga tu, kwa sababu yote hayo sio, ni janga. Janga limetokezea, maji yakatiribuka, ikawa maisha yamebadilika, ikabidi watu wengine waondoke, wengine wabakie, wengine iwe vovote ilivyo. Ni hivyo. Kwanza nishukuru kwamba Mungu alijalia kwamba kabla ya kutokezea mambo yaliyotokezea, kama kwamba Mwenyezi Mungu aliipanga Zanzibar iwe imetimia, mambo yake yote yametimia na yatimia, na watu wanayajua na ulimwengu unayejua, ikapata hadhi Zanzibar, ikajulikana Zanzibar. Kwa hivyo walipoondoka watu, ikawa tayari wanajulikana Wazanzibari ni nani, ni vipi, wamepata kwao ni vipi maisha yao, na wamepata matatizo gani. Na ikawa kwa wakati ule watu wengi wana huruma na Zanzibar, na Wazanzibari walikuwa wamepangika vizuri sana kabisa kwa elimu, kwa ustaarabu, kwa dini, mambo yote kama nilivyoeleza katika ushairi ni hivyo na zaidi.
Kwa hivyo hata walipoondoka watu Zanzibar wakafika nchi yoyote kabisa, ilikuwa wale watu hata hawana pesa, lakini wao wenyewe ni turufu. Mimi kwa bahati nzuri nilianzia kwa Muslim School, Muslim Academy Pemba, ambayo Pemba ilikuwa moja na Unguja ilikuwa moja. Muslim Academy nimesoma vizuri pale. Kwa hivyo hiyo ilikuwa pia ndio turufu wenyewe, kwamba baada ya kuondoka kule sikuwa na tatizo kufikia Arabuni na kuweza kuishi, nikaweza kuyamiliki maisha ya Arabuni. Lakini ilikuwa ni matatizo kuondoka nyumbani kwa nyakati hiyo. Unaondoka bila kujua wewe unaondoka unakwenda wapi, mpaka lini, unarudi lini, wewe utamkuta nani huko unakokwenda, una nani, una kiasi gani, yani unaondoka kama unaondoka tu basi hivyo hivyo, yani unaondoka basi. Vile vile ilikuwa ugumu wa kutazama kwamba wewe unaondoka, hawa ulioacha nyumbani unadhania utawakuta tena katika umri wako, umri wao, mtakutana tena, itakuwa vipi? Na watu wengi hawakuonana tena na wazee wao wala hawakurejea tena kwao. Wako watu wengi, wengine bali wameondoka hawakufika hasa popote walipokusudia. Sisi tulioondoka tukafika, tumefika kwa njia tofauti tofauti. Wazanzibari wote walioondoka kwa njia tofauti na kwa matatizo tofauti, lakini lengo hasa kwa miaka hiyo ya mwanzo haikuwa kwamba wanaondoka kwenda kutafuta kazi, wanaondoka kwenda kutembea, wanaondoka kwenda kuonekana duniani. La, ilikuwa ni kuondoka kwa kunusurisha maisha yao na maisha ya wazee wao. Maisha ya wazee wao utanusurisha vipi? Sababu ilikuwa kumeingia fitna kubwa kabisa. Fitna kubwa si mapinduzi tu au mavamizi tu au janga kama ninavyoita, lakini kabla pameingia matatizo makubwa kabisa, fitna, kusemeana mambo, kutiliana ushawishi, kutiliana fitna, mtu akamatwe, afungwe, auliwe, apigwe, afanywe vyovyote. Na kwa bahati mbaya ni kwamba vijana kwa umri wangu na zaidi walikuwa wakati wengine hawatokubali. Kwa hivyo ikiwa hawatokubali, ina maana watakuja kuchukuliwa na makwao na wazee wao, na wapigwe wazee wao, wakamatwe vile vile, wapigwe, wafanywe mabaya. Kwa hivyo wazee walikuwa wana washawishi watoto wao hata waondoke kwa kipindi hicho, bora waondoke wabaki wao ili wawe salama kutokana na shari ambazo zinaweza kutokezea wakikamata watoto wao. Kwa hivyo tumeondoka, siku ambayo tumeondoka tunajua tunakwenda wapi, tunaondoka kwamba tunarudi lini, tunaondoka tuna kitu gani. Na kwa bahati mzuri au kwa bahati mbaya, nafikiria msikilizaji aangalie sawa sawa kwamba miaka ya nyuma, hasa kisiwa cha Pemba, watu walikuwa si watembezi, si watembezi kabisa. Kwa hivyo kutembea kwa kuondoka katika nchi kutembea ni kitu kikubwa kiasi cha kwamba mtu akiondoka Pemba akaingia Unguja tu kwenda kukaa Unguja au kwa muda fulani miezi 6 au mwaka, basi alikuwa anaonekana huyo ni mtu bazaz. Bazaz maanake ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili maana bazaz jitu huni tu hivi la kutembea tembea. Na ni hivyo hivyo kwa Kiarabu kwamba bazaz ni muuza urembo yule, hana station maalum, anakwenda tu popote popote, anakaa popote ana. Kwa hivyo haikuwa urahisi ukuondoka Pemba, huna mtu yoyote katika dunia nzima na huna chochote wala hapana lolote na huna turufu yoyote zaidi nafsi yako tu. Kwa hivyo tuliondoka mimi na niliondoka nao, tuliondoka kwa njia ngumu kama hizo, tukajisalim amri kwa kuanzia kutoka Pemba kwa kuwekwa Unguja. Na Unguja haikuwa kwamba ndio pahala tulipokusudia, si pazuri, ndio shina la mashakil. Kwa hivyo ilibidi kuondoka hapo kwa kwenda nje zaidi. Hatujui itakwenda wapi, lakini itakwenda nje tu, popote itakuwa.
Nakushukuru sana Ami kwa maelezo ya kina. Kwa hakika ni kama vile kwamba mazungumzo yote umeshayafupisha Kwenye dakika hizi zako 7 za mwanzoni, lakini kwa sababu ndani yake pia umegusa vitu vingi, naomba hasa ni kimoja baada ya kingine kilicho muhimu, kwa sababu naamini kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa ushairi wetu ambao ushairi huu ambao umesababisha ni kuombe tuzungumze mimi na wewe na haya ambayo umeyazungumza. Kwanza ambalo nitakuuliza ni hili ami, kwamba mara nyingi tunapozungumzia kuhusu tarehe ya Zanzibar na kuhusu kwa mfano elimu na mambo kama hayo, huwa tunazungumzia sana kuhusu kisiwa cha Unguja, na kwa hakika hasa ni kuhusu pale mjini Unguja pekee, maana pale mji mkongwe, mashekhe ambao wanatajwa au ilmu ambayo inazungumzwa kama mara nyingi ni kuhusu watu ambao waliishi eneo hili tu peke yake, na wakati mwingine mara chache huwa tunaendelea upande wa kusini Unguja na mara chache sana upande wa kaskazini Unguja, lakini nadra sana kuhusu kuzungumzia kuhusu hali ya elimu ilivyokuwa katika zama zenu katika kisiwa cha Pemba. Na hapa leo umetaja kwamba kumbe tunapozungumzia kuhusu chuo cha Kiislamu ambacho kilikuwepo Unguja Forodhani pale, kumbe pia kukuwa chuo kama hicho pia kisiwani Pemba, na ndicho ambacho wewe umesoma. Hebu kidogo tuzungumzie kuhusu maisha yako ya chuoni hapo chuo cha Kiislamu Pemba, na kilikuwa chuo hichi kipo sehemu gani katika kisiwa cha Pemba, na uliingia hapo ukiwa na umri gani, mulisoma nini, na ulitoka hapo chuoni ukiwa na umri gani? Mambo kama haya hebu kidogo tuelezee ili mtazamaji wetu ajue huu undani wa maisha yako alivyokuwa kisiwani Pemba katika upande wa taaluma.
Naam. Asante sana kwa suala yako Ami, na nadhani ni suala mzuri sana kabisa kwamba baadhi ya watu wengi wa kizamani wanaielewa jawabu na waliokuwa bado wadogo wanahitajia kusikia. Kuna watu hawajasikia hasa habari za elimu Pemba, na mimi si hodari wa kuelezea, lakini na yale niliyoyapitia mimi hasa ni mambo ambayo wakati wengine kuyaamini pia yahitajia moyo mkubwa kabisa. Nachukua mfano wa kwamba mimi kwanza kwetu ni sehemu ya kielimu moja kwa moja Pemba, na Pemba yote kulikuwa na maulama sehemu tofauti tofauti. Sehemu yoyote utakayoitaja ya Pemba kulikuwa na maulama wa uhakika hasa, na kumbe ilmu waliokuwa nayo, ilmu ya fiqhi, sharia, fiqh al-usul, sharia ambayo inasomeshwa hivi sasa dunia nzima, kule ilikuwa imeenea na ni kama maskhara tu ilmu. Watu wakitaka kushindana wanashindana kiilmu, watu wakitaka kuzungumza wanazungumza kiilmu. Mimi nikijibu suala hiyo ni kwamba nitarejea nyuma huko huko nyuma kabisa. Sijui kama nilikuwa na umri gani, miaka 5 au kama yafika 6, nilipelekwa Wawi kwao Dr. Omar Ali Juma. Babu yake Dr. Omar Ali Juma anaitwa mzee Juma Ismail Nkara. Kwa Wapemba wa sehemu hizo wanajua Nkara. Hamad Rashid atakuwa anajua na watu wengine, maana ndio hapo kwa Bitfihimu. Kwa nini nikapelekwa huko? Kwa sababu ana chuo cha Qur'ani anasomesha, na hana maskhara na mtoto yote wala mzee yoyote. Anasomesha kwa spidi kubwa, kwa vizuri, lakini anapiga kwa njia anayotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo ili manake nisifanye maskhara nyumbani, nilisomeshwa na ami na mjomba na nani, nikapelekwa huko kwenda kusoma. Nilipopelekwa huko, tunaye mzee wetu ambaye anaishi sehemu hizo, na pakufikia na pakukaa hakuna tatizo. Na wakati huo Pemba ni Pemba, takrima tupu, hatuna mashakili yoyote. Nilipofika huko nikajikuta kwamba mimi sikubaliani na utamaduni wa watu wa Wawi na michezo yao na namna yao na lugha zao kabisa, haiwezekani. Haiwezekani mimi kukaa Wawi, yani haiwezekani hasa. Nikajifanyia hesabu kwamba kurudi nyumbani vile vile haiwezekani abadan. Kwa hivyo mmeletwa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kusoma. Hapo ndipo nilipoanza hesabu zangu za kimaisha kwamba mimi nimeletwa hapa kusoma na mimi hapa siwezi kukaa, sipataki. Kwa hivyo nifanye vipi? Basi hili nilioletewa hapa nilimalize niondoke.
Nitalimaliza vipi? Nisome kwa haraka sana, kwa bidii yote kabisa. Nikishamaliza basi nitarejea nyumbani. Kwa hivyo nikasoma Qur'ani kwa kuiripiti mara tatu mashafu yote kwa muda wa miezi 6, ambayo kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni hodari sana kabisa, na nikasoma vizuri kiasi ya kwamba baba yangu aliridhika sana kabisa. Na kwetu watu wote ni wasomi wa ilmu hasa ya kidini, fiqhi, sharia na mambo mengineyo. Kwa hivyo niliporejea nyumbani nikaonekana kwamba kumbe huyu mtoto ana kichwa kizuri. Wao walidhania mimi nina akili mzuri, lakini kumbe nina plani nzuri tu ya kutaka kuhama kule. Basi ni wakati huo huo kumejengwa chuo cha hiyo Muslim School inaitwa Muslim Academy, imejengwa Miti Ulaya Wete pale kwenye Wete Boys School pale ndio ilipojengwa, na nyumba za walimu zikajengwa pale nyingi. Ikawa wameletwa walimu kutoka wengine kutoka Oman, wengine kutoka Masri, wengine kutoka sehemu chungu mzima. Kiarabu peke yake utasoma Kiarabu subject zote pale kama wanavyosomesha nchi za nje Kiarabu. Kwa hivyo katika jumla ya wazee ilipokuja habari kwamba wazee waleta watoto wao laini, mtu wa mwanzo kwa kijiji chetu aleteuliwa ilikuwa ni mimi, kwa kuonekana kwamba labda nina akili nyingi nzuri, kwa hivyo nitasoma vizuri kabisa, pamoja na kwamba ilikuwa sivyo hivyo. Ilikuwa na lengo langu la kuondoka wao, siwezi kukaa. Nikachukuliwa nikapelekwa Wete. Nilikuwa ni mdogo kabisa katika watoto wote waliokwenda chuo hicho. Amesoma watu ambao hawatosahaulikana, lakini nikitaja kama Rashid Nasor Lemki ambaye marhum sasa hivi kafa Oman huko, Muhammad Nasor Mazrui kafa Abu Dhabi. Watu wengi tu ambao sijui ni wataje vipi, lakini ni chuo ambacho kilisomesha vizuri kabisa. Na kwa sababu mimi kuweko kule Wete kusoma Muslim Academy, hapajajengwa hostel wakati huo, ilikuwa kila mtu atakaa pahala ambapo atawekwa na mzee wake. Mimi kayo nakaa mbali sana, shamba hasa nje ya mji wa Wete, tabu na mdogo na dhiki. Mimi nikamwambia Sheikh Said bin Ali al-Mughairi ambaye yeye ndiye mfadhili au ndiye msimamizi au ndiye mshughulikaji wa hicho chuo, Sheikh Said bin Ali al-Mughairi hasahuliki. Nikamwambia Sheikh, mimi siwezi kusoma. Akakasirika sana, kwani huwezi kusoma? Na yeye ni mtu wa wenye kutoa tashjii kubwa kabisa juu ya elimu, na haipiti siku moja atakuja skuli atawauliza watoto masuala yake anayouliza, man rabbuk, ma dinuk, man huwa nabiyuk, man imamuk, ma yani masala anayoridhisha yeye, anamridhisha yeye atauliza. Anapenda sana watoto wasome. Basi alipomwambia mimi sitoweza kusoma kwa sababu mimi sina pa kukaa, mimi nilikuwa nakotoka na nikirejea huku tabu moja kwa moja, nikirejea nguo zote zimeroana, vitabu vyote visharoana, umande mimi siwezi. Akanambia basi njoo. Akanikamata mkono akanichukua katika nyumba yake, akanambia hichi chumba chako, hapa ndipo utapokaa, hapa ndo penu, na hapa ndipo utakapoishi kwa yote yaliyoko. Nikaishi VIP katika family ya Sheikh Said bin Ali al-Mughairi. Sheikh Said bin Ali al-Mughairi nadhani lazima atokezee mtu kumwelezea hasa katika kipindi hichi ni nani. Sitokuwa mimi kwa sababu maarifa yangu ni madogo, lakini nafikiri atakuwa anajulikana na watu wengi kabisa, Sheikh Said bin Ali al-Mughairi. Kwa hivyo tukasoma hapo. Hapo ilikuweko ilmu ya hali ya juu kabisa, hali ya juu kwa sababu baada ya kuondoka na kufika huku Arabuni tulijikuta tulioko kule kwamba kumbe sisi tuko too advanced kulinganisha na watu wengineo wa huku Arabuni wenyewe.
kiasi cha kwamba sisi ndio tuliokuwa tunasomesha baadhi ya mambo au tunawaandikia barua watoto wa maskuli makubwa na watu wazima. Na mambo mengi ya kielimu ya kidini ilikuwa sisi tuko juu sana kabisa. Lakini wakati huo huo Pemba nimesema katika kila kisiwa, katika kila kijiji kulikuwa na maulama tele kwa hakika. Kwa hivyo ilikuwa kusoma ilmu ya Kiislamu, ya kidini, ya lugha ya Kiarabu ni kitu hata cha kawaida kabisa, cha kawaida sana kabisa. Kwa hivyo wale waliokuwa hawajui nawaambia kwamba nadhani ni mwaka 57 kama hivi, mwaka 57 imefunguliwa pale pakasomwa, pakasomeshwa. Ikawa mfalme anapokuja baadhi ya nyakati, watoto wanafunzi wa Muslim Academy pale, wao ndio wanamkabili mfalme na wao ndio wanaozungumza na mfalme na wao wanafanya masrahia ya kuonesha standard yao ya elimu. Yani ilikuwa iko mambo ya kuhamasisha sana kabisa. Sasa ilijengwa na nani Muslim Academy? Imejengwa na watu tofauti, hata Wahindi wamo wamechangia, wazee wamechangia kwa kutoa shamba zao wakfu ili kusimamia pale. Hata ilipojengwa nyumba ya watoto kulala, mimi nikaenda nikahamia na watu wengineo. Basi niseme ilikuwa ni jambo la kufurahia sana, kwa sababu tunapata kusoma kwa pamoja, na sheria yake ni kwamba hakuna kusema Kiswahili, na sheria yake kwamba program zote magharibi na alisha ni msikitini, msikiti wa Ijumaa ulioko Wete au ulioporomoka ambao unajengwa sasa hivi. Na ilmu ilikuwa ni hali ya juu takriban ile Muslim Academy iliyoko Unguja ilikuwa haifui dafu kwa iliyoko Pemba kabisa. Watoto uchangamfu wao hakuna maskhara kabisa. Kwa hivyo tulisoma vizuri, tukapata tuliopata, alhamdulillah rabbil alamin, akatusaidia. Na nimeelezea kwamba ndio ilikuwa ticket ya kila mtu elimu yake. Hakuna mtu aliochukua pesa, alikuwa nini, ilikuwa hiyo elimu yake alionayo ya Kizungu au ya Kiarabu au ya vovote, ndiyo rasilimali yake, kiasi cha kwamba nikieleza baadaye, ambao nikurukia hapo kwamba baadaye kulipofika hizi nchi za watu hizi, sijui niziite nchi za watu, nchi zetu au vipi, mimi bora niseme nchi ni nchi zetu, kwa sababu Zanzibar ilitangulia sana kuwa nchi yenye mwamko wa elimu, wa kipato na mambo mengi kabla ya nchi nyingi ndogo ndogo. Sitosema Amerika na England na wapi, lakini nchi nyingi ndogo ndogo. Na kama kwamba Mwenyezi Mungu kaeka kwamba inakufa Zanzibar, inafufuka nchi nyingineyo, nchi za Arabuni hizi za Gulf States zinahawika wakati huo, kule kuna kufa, huku kuna huika. Wale waliotoka kule moja kwa moja kwa miaka ya mwanzo ya mapinduzi au ya mavamizi au ya janga, wakaondoka kule wakafikia huku, walipata tabu kiasi, lakini wao ndio waliokuwa hasa watu wa kuziendeleza nchi hizi tunazoishi leo, ambazo leo zinakuwa ni nchi kubwa sana duniani. Kwa hivyo fadhila ya watawala wa Zanzibar zamani haitosahaulika, kwa sababu hata hii dakika hii ninayozungumza, ukienda nchi nyingi za Arabuni hizi, mbali za uzunguni na za wapi, neno ukijulikana wewe ni Mzanzibari, heshima yako ni kubwa sana kuliko watu wengi tu duniani. Wala hilo asibishe mtu yote, ndivyo hivyo hivyo kama hivyo hivyo ilivyo. Wala hupati tabu ukijieleza vizuri tu kwamba wewe ni Mzanzibari, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa Zanzibar jinsi ilivyokuwa iko juu kabisa, ilikuwa ni sawa na kusema Dubai ya hii miaka hii, Ambaye hajafika Dubai anajiona kama yuko nyuma sana, kachelewa. Na huku wakati huo ilikuwa hajafika Zanzibar, basi ilikuwa ni mtu wa kupewa pole, hasa kwamba hayumo katika nini. Tunapoona watalii hivi sasa wanakuja kwa wingi, pamoja na kwamba wana sababu zao zinginezo, lakini hasa wanakuja kuitafuta ile Zanzibar ipo au haipo, ndio au ni tulivyoifahamu tulivyosoma, iko kweli Zanzibar. Wanakuja si kwa ajili kuja kutazama nyuso za watu au kununua vinyago, la, suala ni kwamba ile Zanzibar iko, na Zanzibar bahati mbaya haiko. Kwa hivyo suala la elimu ilikuwa ni sehemu kubwa kabisa. Unguja na Pemba maulama walikuwa wengi sana kabisa. Sheikh Abdallah Saleh tumesoma kwake, Sheikh mwingineo Smith hao na nani tumesoma, Ahmad Abdurrahman Bawazir hasahuliki Pemba. Ukitaja jina Ahmad Abdurrahman Bawazir, ukitaja jina Said Hadi aliyekuwa kadhi Wete Pemba, ukitaja ma shekhe hata Sheikh Ali Wete pale ambaye baada ya mapinduzi aliyekwa yeye ni kadhi. Pia alikuwa naye anasoma na anatusomesha na sisi pia kutudurusisha time za Maghrib na Al-Isha. Ilmu ilikuwa iko nyingi kabisa, wa ulama walikuwa wengi kabisa, na sitosahau kwamba kuna Sheikh Abdallah Ali al-Balushi wa Mzambarauni. Yeye alikuwa miaka hiyo inafunguliwa Muslim Academy tayari kishasoma Masri, kisha soma kisha maliza, kisha kaja pale kwamba ni mmoja katika shekhe wa kutarajiwa. Basi yani suala la ilmu Zanzibar kwa jumla na hasatan Pemba halitajiwi kabisa, si la kulitaja, ni jambo ambalo lilikuweko kwa mapema sana kabisa, mapema sana kabisa, kiasi cha kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahmad Khamis Rashid Nofli, namkumbuka Ahmad Khamis Rashid Nofli. Yeye aliondoka visiwani huko kwa kuja kutafuta ilmu zaidi miaka ya 54, yani 1954. Yeye kishaondoka kule aja kutafuta maisha nini ilmu Arabuni kwa kupitia Lamu na sehemu zinginezo, na hadithi yake ni hadithi ya kubwa, lakini nimeisahau. Kwa hivyo ilmu ilikuwa ni iko kubwa kabisa na safi kabisa, na maulama wengi kabisa, na watoto waliopata kusoma wazuri kabisa, wamesomesha sehemu nyingi za Arabuni huku wamesomesha kwa ni walimu, na wako wengineo mpaka sasa walio hai bado wako, licha ya elimu ya kizungu ambayo Maalim Saleh al-Jahazmi wamesomesha Dubai hapo, technical school wamesomesha Wazanzibari wamesomesha sehemu chungu mzima. Wazanzibari ndio waliokuwa wao wanashughulikia mambo chungu mzima, idara chungu mzima, na kwa ilmu ya zamani. Haya, kwa hapo nangojea swala yako ingine.
Allah, mashallah. Nadhani labda ndio maana ushairi wako ambao tunauzungumzia hapa ambao bila shaka umeyafumbata yote haya, ndio maana pengine kibagizo chake ni hichi kwamba asojua huambiwa mambo ya kale ni mali, kwa sababu kwa hakika haya ambayo unaeleza, mimi nimezaliwa Pemba, nimezaliwa nimekulia Pemba, nimeondoka Pemba nikiwa na miaka 18 tayari kwenda kisiwani kuja kwa ajili ya kusoma, ndio tena ile ikawa tena kama walivyo vijana wengine wengi, ikawa semavyo ishatoka hiyo pawa na miko, mpaka leo sijarudi kwetu, angalau nikakaa angalau miezi miwili nikakaa na watu wangu nyumbani, lakini hayo unanieleza uhakika hata hayakunipitikia wakati naondoka kwetu Pemba kwamba tayari Pemba ilishakuwa na kiwango hichi cha kutoa watu wenye elimu zao. Naam, tuje sasa katika safari yako ya ambayo umeielezea vizuri kwenye ushairi wako. Umeelezea namna ambavyo uliondoka hatua kwa hatua. Kwa mfano, kuna kipande kimoja nasema kwamba pigo, vifo, fungwa jela, mapanga, visu vikali, kuporwa shamba na nyumba, kuporwa jina na hali, nchi iwe ni holela, wahamie majahili, asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.
Bila shaka hapa ndipo ambapo penye kisa cha wewe kuondoka na wenzako nyumbani kisiwani Pemba na kuanza kuselemea mbali mpaka ukafika kulikofika hivi leo hii tunapozungumza hapa. Hebu tuanzie hapa kwanza kidogo ami, tuelezee yale madhila binafsi ambayo uliyakabiliana nayo, uliyaona kwa macho yako, ya kufanya kwamba sasa lazima nifunge virago nihame nchi yangu.
Naam ammi, umegusa pazuri. Ilikuwa nataka niende mbele lakini umenirejesha kidogo nyuma, na ni pointi kubwa na muhimu sana. Ni kweli pigo, vifo, fungwa jela, mapanga, visu vikali, kuporwa shamba na nyumba, kuporwa jina na hali. Nchi iwe ni holela, wahamie majahili. Ikiwa maneno haya yalitungwa kabla ya miaka mingi nyuma huko, hii dakika hii tukiiona Zanzibar ipo hapa, hii dakika hii tulionayo Zanzibar iko hapa. Miaka miwili nini, miezi miwili kama yatimia au tuseme mitatu nyuma, picha hii hasa imekuweko Zanzibar, kila mtu kaiona. Sikwambii wakati huo inawaambua ndio mavamizi na mapinduzi na janga. Watu kwanza nielezee habari ya hii pigo, maana kweli watu wamepigwa au basi tu. Kwa bahati mbaya ni kwamba yalipoingia hayo mavamizi na mapinduzi, basi wao walioona walikuwa na target kwamba wafanyaji wa hiyo kazi hiyo walikuwa na target kwamba ili watu watii amri na wasiwezi kusema lolote na wahame katika nchi. Maanake hii kuhama katika nchi imezungumzwa sana, Karume kaizungumza, wengine wamezungumza, na wengine wanasema kwamba mapinduzi daima, maanake siku zote watafanya hivyo hivyo kama walivyofanya 1964, na wanafanya kweli hivyo hivyo kwa sababu walikuta kwamba wamefaulu, si kupindua au kumwondoa mfalme au kwa nini, wamefaulu kuwatisha watu vitisho vya kiadhabu ili watu waichoke nchi waihame. Lakini niliyoyasikia mimi kutoka na wazee miaka hiyo, baada ya mapinduzi tu, walikuwa wakikusanyika wazee wakijadili kwamba jamani, hali ni hii, tufanye vipi? Nilisikia wakisema kwamba wazee wa hikma walikisema kwamba hapa maisha yamekwisha, awezaye kuondoka aondoke. Maneno hayo kwa wino wa dhahabu yameandikwa, hapa maisha yamekwisha, anayeweza kuondoka aondoke. Na wakaanza kuondoka watu kwa mapema mapema kabla ya mimi wamekaondoka watu waka nini, waliofaulu kufika walipofika, wengine wakafa baharini, wengine hapo. Hii wapinduzi waliweka majasusi, ndio hiyo balozi wa nyumba kumi, kila muda nyumba kidogo, ili manake patolewe habari nani ana nini na nani ana nini. Na kwa hivyo ilikuwa siku zote kuna watu wazuri na watu wabaya. Watu wabaya au wenye chuki na wenzi wao au hivi au vile, ni watu ambao walikuwa wakileta habari kwenye vituo vya polisi, na polisi akishaambiwa tu kwamba fulani katukana serikali, basi huyo maisha hana tena. Fulani ana nguo ya hizbu, ana kanga ya hizbu, huyo maisha hana. Huyu fulani achukia mapinduzi au achukia nini, hapo maisha hapana tena hapo. Kwa hivyo ilikuwa vipi? Maanake ilikuwa ni maisha hapana tena, anafanywa nini? Watu walikuwa kuchukuliwa, wanateswa kwanza vikali kabisa, halafu wanatiwa ndani kiasi siku mbili tatu, halafu wanatolewa hadharani kwa kupigwa pigo ilo linalosemwa la mbwa koko. Chake chake station ya magari pale ilikuwa ni maalum uwanja wa kupigia watu takriban kila siku jioni pale, au hata wakati mwingine asubuhi, adhuhuri, wanachukuliwa watu wanaletwa pale, wanapigwa bakora nyingi sana kabisa, moja kwa mbili, yani ya kwenda na ya kurudia inahesabiwa ni moja. Ukiambiwa utapigwa bakora 20, maana yake watakupigwa bakora 40. Tena sheria ya kupiga ni kwamba apigwe mtu kwa nguvu alizonazo mpigaji, ndio inahesabiwa hiyo moja, otherwise itakuwa hiyo haimo katika hesabu.
Watu waliokuwa wakipigwa ni nani? Watu wenye heshima zao sana, watu ambao wanaheshimika katika nchi, watoto wadogo, watu wazima wanapigwa. Na wakati huo huo Wete, kuna sehemu sokoni pale, soko sio soko ile iliyojengwa sasa. Ukipita station ya mwanzo ya Wete pale, basi mkono kuchoto kama unateremsha pale ni soko ya Kasa. Soko ya Kasa ukiulizia bado watu wanakumbuka soko ya Kasa. Pale ilikuwa ni kituo cha kupiga watu kama sawa sawa na Wete na Chake, hal kadhalika Konde, hal kadhalika Mkoani, na hal kadhalika katika vijiji vijiji. Na wakati huo huo hiyo serikali eti ikaleta mfumo wa ujamaa, yani kulima kwa pamoja, watu wa mji mzima watolewe kwa nguvu wende wakalime sehemu. Katika kulima huko, ikiwa maana wewe nguvu zako ni kidogo, wafanya kazi kidogo kidogo, nguvu zako hazitoshi, utakamatwa, utapigwa. Ikiwa patatoka suala yote ile kwamba wewe unamsinzilia, neno la kipuzi hilo, kumsinzilia labda volunteer au nini, hapo utakamatwa, utapigwa. Baya zaidi ni kwamba kuwapigisha ndugu kwa ndugu au baba na mwana, huyu ampige huyu, huyu ampige huyu. Pigo la uhakika hasa toke ilikuwa ni balaa kubwa, mpaka ikawa tena sasa ishakuwa ni kama kawaida kama hawajapigwa watu inaonekana kama karamu haikutimia. Hilo pigo. Vifo vinajulikana, wameua watu wengi sana, watu wengi sana. Hata baada ya mapinduzi wameua watu wengi sana. Hata hivi sasa watu wanauawa vile vile tu, ni silsila ile ile tu mpaka sasa. Vifo viko na pigo liko na kufungwa. Ndio watu hii dakika hii tuna watu wamefungwa chungu mzima, wa mashekhe wamefungwa, watu wengine wamefungwa, nani wamefungwa. Haya, kiasi cha kwamba mtu mmoja limuuliza, bwana, hata wewe kwamba umetiwa ndani? Akanijibu kwamba nijibu kwa lugha yake Qur'ani kwamba hakuna ambaye atasalimika, atapita bila ya kupata adhabu, kwamba watu wote wataishia hivyo. Watu wamepata pigo, wamefungwa, vifo, wamekufa, wamepigwa kwa mapanga. Tunaye mtu mmoja mwanamke hivi sasa hapa yukali hai, alipigwa mapanga mengi sana kabisa, kiasi cha kwamba hakuna sehemu ambayo ingeonekana hapa pamesalimika. Tu ni kwamba Mwenyezi Mungu kataka aishi, yuko mpaka dakika hii, yuko sehemu hizi zinazoishi, yuko tena mwanamke. Lakini kawa nini maana yake? Kawa sio mgonjwa tu, kawa hata kama wasiwasi maisha yake yote ana, yani ukitaja neno Zanzibar yeye anapata picha ile ilomhusu. Mapanga hayo ya kwa hakika, na kuuawa kwa visu, watu wameuawa visu. Kuna mtu mmoja kwa bahati mbaya ambao yeye hafanani kuwa katika grupu kama hizo, mmekumbana naye pahala, baada ya muda kanizungumzia hadithi yake bila kutaka yeye mwenyewe, halafu akaja kushtukia kwamba kishaieleza hadithi, akaanza kukwepa kukimbia. Anasema yeye alikuwa Unguja hiyo, alikuwa yeye ni mukhbir, maana yake mpelekaji habari kwamba hapa pana Uarabu, hapa pana hivi, wajakamatwa, hapa hivi. Yeye ndio akiwaambia watu njoni mujifiche hapa, alafu wakaja jamaa kuwatia moto kwa plani zake mwenyewe. Asema kamuona mtoto kakamatwa, mtoto mchanga tu kakamatwa mguu huku na huku, apasuliwa kama mtu anavyopasua kuku aliokisha nini. Hiyo Zanzibar hiyo, hiyo Zanzibar hiyo, yani hiyo, huyo mtu yuko hai bado yupo. Haya, kwa hivyo pigo, vifo, fungwa jela, yote mambo ambayo tunaishi nayo mpaka dakika hii. Sasa tuseme hayo ni mapinduzi, tuseme hayo ni mavamizi. Mimi nasema hili ni janga, basi ni janga, kwa sababu mapinduzi yana muda wake. Mavamizi, panavamiwa pahala mara moja, inafanyikana ile iliyofanyikiwa fanyika, halafu imekwisha hapo hapo, basi watu wanaishi maisha yao ya kawaida. Itakuwaje miaka 57 iwe bado kama jana kama leo?
Naam, kwa hakika ami, ni kama ambavyo niliwaambia watazamaji katika kwenye niliporusha hili shairi mwanzoni kwamba ndani ya kipande kifupi cha kazi ya ushairi umeweza kuhifadhi majuzuu kwa majuzuu kwa majuzuu ya tarehe, ya watu, ya utamaduni na ya kila kitu. Ndio maana hapa hata hatujaingia ndani ya ushairi wenyewe kipande kwa kipande, tayari tumeshamaliza saa nzima ya mazungumzo. Na kwa hakika nitauliza swala la mwisho ili iwe hii ni sehemu yetu ya kwanza ya mazungumzo yetu, halafu tuje na sehemu ya pili bila shaka. Na swala hili ambalo nitakuuliza ami linahusiana na kurudi tena kurudi nyuma kidogo, siko na mbele, turudi nyuma kidogo. Nyuma kwenyewe ni kwamba umesema katika siku hizo zenu nyinyi wakazi wengi wa Pemba hawakuwa watembezi, walikuwa si watu wenye kutoka, na ndio maana mpofika pahala pa kutoka ilikuwa ni jambo kubwa kwenu, na ni kinyume chake na hali ilivyokuwa katika nyakati zetu sisi. Nyakati zetu sisi imefika pahala ambapo mimi ninapopiga hesabu sasa kichwani mwangu nikaangalia kijiji ambacho nimekulia cha Mchangani Pandani, nikapiga hesabu watu ambao wakati ninakuwa katika kila nyumba, angalau kila nyumba kulikuwa mna mtu ambaye hayupo, mtoto au watoto wawili watatu hawapo katika nyumba, wapo aidha Unguja au Dar es Salaam au nje ya hapo. Kwa hivyo ilikuwa tayari ipo wakati nakwambia, ilikuwa tayari ishazoeleka watu kuondoka na wengine ndio kutokurudi kabisa. Lakini kwa nini basi Pemba ilikuwa ni hivyo zama zenu nyinyi, kwamba watu ilikuwa ni shida kuwa watembezi mpaka waitwa mabazazi, watu ambao wanaondoka ondoka ovyo? Labda hili kwa leo ni swala la mwisho, halafu tuhitimishe tuseme kwamba tukutane tena hapa kwa ajili ya kuzungumza na watazamaji wetu, maana yake kwa hakika habari ni kubwa, habari ni kubwa sana hii ambayo tunaizungumza.
Naam ami, narejea kwamba suala hili la kwa nini watu wa Pemba ilikuwa watembezi, hawendi kutembea. Kwanza dunia ya zamani ilikuwa imefungika sana, si kama ya sasa hivi kwamba iko wazi. Ukitaka kusafiri unaweza kusafiri ukapata pasipoti hata kama kuna usumbufu wote katika nchi zetu za Kiafrika lazima usumbufu uweko. Hata usumbufu lakini unapata pasipoti, halafu na ndege yako, halafu unajua unakwenda wapi, unakwenda na vipi, pesa unazo, utafikia ushabook hata ndege ni ticket nini hotel au ushajua unamwendea fulani. Watu walikuwa hawakutawanyika wengi zamani, na kwa sababu haja zao wale watu walikuwa wanazipata pale pale walipo, kama Pemba kwa mfano, haja zao walikuwa wanazipata hapo. Na haja za wakati huo ni nini? Maana yake hakuna ma mobile, hakuna ma television, hakuna ma, mwisho kabisa ni gari. Ni gari unanunua Pemba, unaagizia kwa through agents ambao mimi siwajui, lakini unanunua, na ndio maana zikawa zilikuweko. Kitu kikubwa cha kustarehea wakati huo ilikuwa ni gramophone, santuri. Ukishakuwa na santuri nyumbani uko vizuri sana kabisa. Hata unawatumbuiza watu wengineo pia santuri. Kwa hivyo unapata nguo, unapata bali unapata nguo ambazo ziko up to date katika maduka ya nchi zilizokuwa zimeendelea. Na hivyo hivyo ilikuwa sababu kubwa ipi ya kumfanya mtu manake aondoke? Naona kama ilikuwa sababu kubwa ya kumfanya mtu aondoke, kama si kwenda kwa ajili ya kusoma. Na kwenda kwa kusoma lazima iwe ni program kubwa kabisa mpaka afikie kusoma kwa nchi za nje. Sasa hivi ni mambo ambayo ni kawaida. Time yoyote unataka kuondoka, pasipoti yako unayo valid, pesa unazo, hata hujakata ticket, utakata ticket airport, utaondoka, utakwenda popote pale, utawasiliana na mtu. Unajua watu walioko nje, unajua sehemu. Iko siku mimi nimetaka kuondoka hapa hapa nilipo zamani, mpaka nimechukua leave kazi, sijapanga na kwenda wapi, mpaka dakika mwisho sijajua. Sasa nasema basi nimechukua ticket, no, sikuchukua ticket, nimekwenda airport, Pasipoti yangu na pesa, nimekwenda airport, nauliza ndege wapi inakwenda, namna gani, natafuta schedules pale, nikaamua hapo hapo kwamba nasafiri na kwenda pahala fulani, na kwa bahati ilikuwa nakwenda India. Haya, India sifa zake tumezisikia, maana yake kwamba kuuzwa hivi hivi uko macho ni kitu kawaida kabisa, na ujambazi wa hali ya juu, na ni kweli. Na India pia kupoteza maisha ni kitu rahisi sana kabisa. Basi mmeamua dakika ya mwisho na kwenda pale, natazama ndege gani inaondoka, uenda kwenda wapi, vipi, nachukua ticket, hamna pre plan, hakuna plan ya kabla wala chochote. Maisha yamekuwa rahisi kama hivyo. Mpaka nimeondelea ndege, mimi sina information nyingi za India, tena Bombay. Haya, ndani ya ndege nimejilazimisha kwamba mule ndani ya ndege niweze kupata rafiki mule mule kwa time zile zile za flight, na imekuwa hivyo, na nikapata uwenyeji na nikapata mwaliko hasa Hyderabad, Kerala kwa hakika ilikuwa South India. Kwa hivyo maisha sasa hivi yamekuwa ni rahisi sana, bora wewe mwenyewe uwe na akili kidogo na social, na unaweza kujua mitego ya watu namna hii inakuwa ni watu wabaya namna hii, watu wa jambo wazuri. Ukishaweza kujua hivyo inakuwa rahisi. Zamani ilikuwa dunia imefungika, kusafiri si sana, na watu walikuwa wanajitosheleza kwa hali zao walizonazo, na Pemba haikuwa mbovu hata hivyo. Tu watu hawakuweza kufanya mambo mengi Pemba kwa vitisho vya kienyeji kwamba unaweza kufanywa hasadi, unaweza kufanywa hivi, lakini ingelikuwa watu wamejenga majumba ya mazuri kwa namna yao, kwa wakati wao, wameweza kufanya mambo mazuri kwa wakati wao, na hakukuwa na dharura kwamba kwa nini mtu aondoke akapoteza wakati tu akazurure huku na huku, mashida na nini, aache wazee wake. Pia ile kwamba watu walikuwa very close na watoto wao, walikuwa karibu karibu sana na watoto, walikuwa na imani sana watoto na wazee wao, kwamba mtu kuondoka akawaacha wazee wake hivi vitu baada ya kuwasaidia kimaisha kama shamba au mikarafuu au vovote, bali watu wa nje ndio wanaokuja Pemba. Kwa mfano siku za kuchuma karafuu ndio siku za kipato. Watu walikuwa wanatoka Unguja, watu wengi kabisa wametoka Unguja kwenda Pemba kuchuma karafuu na hawakurudi wengineo. Na hapa nataka niongeze kwamba kuna kitu muhimu sana kuhusu suala hii kwamba watu wa Unguja ndio walikuwa wanakuja Pemba kwa kuja kuchuma karafuu. Na kwa bahati nzuri serikali jinsi ilivyokuwa, serikali ilikuwa mzuri kwamba wewe mtu wa Pemba una mikarafuu wataka wafanyakazi, yani wachumaji karafuu, unakwenda kuandikisha, sijui wanaita korobeti wenyewe au hivyo, kwamba mimi nataka wachumaji karafuu wa 40. Kwa hivyo unapewa, unakwenda Unguja, unakwenda sehemu za hiyo inayohusika, unapewa ticket za meli za watu 40 watakuja kuchuma karafuu kwako bure. Ticket 40 bure unapewa. Wanakwenda kuchuma karafuu. Wakati wa kurudi watu hao ndio watanunua ticket, kwa sababu wakati huo watakuwa na pesa, lakini wakati wa kwenda bure. Na kwa bahati nzuri kopi za mambo kama hayo pia zinapatikana. Tunaweza kukupa kopi za ticket ya watu wachumaji karafuu. Ndio palipoingia kuchokozana baina ya Waunguja na Wapemba, hawa wakaitwa wavibaruaji, wavibarua tu. Ni masala kama hayo, na haikuwa ugomvi, ilikuwa ni masala ya kuchokozana tu kienyeji basi. Kwa hivyo na ndio maana nusu ya Pemba ikiwa si thuluthi mbili, ikiwa si thuluthi mbili basi ni watu wa Tumbatu. Thuluthi mbili takriban ni watu wa Tumbatu walioko Pemba. Miji mingi tu iliyoko Pemba ni watu wa Tumbatu. Asili yayo ni kwenda kuchuma karafuu, wakaona bora huko huko wakae huko wasiondoke. Na hata watu wa bara waliokwenda kule kwa ajili ya kufanya kazi wakaamua kwamba hawahitaji kuondoka tena. Kwa hivyo kwa nini aondoke Mpemba?
Naam, naam kabisa. Basi mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba hii ni sehemu ya mwanzo tu katika silsila yetu hii ya N'NA KWETU na ami yangu hapa.
Ewe patapo kijio kwa kazi ya kihalali, leo wazikwa sikio, juzi wezikwa ujuli.
Namuita ami kwa sababu mnavyojua sisi wetu watu wa pwani tunaposema ami tunamaanisha mzee wangu ambaye unamfananisha na baba yako ama babako mkubwa, babako mdogo, lakini ni mzee wangu. Kwa hivyo nitakuwa naye ami yetu hapa tena katika gumzo jingine kuendelea na mazungumzo yetu ya kufafanua ushairi huu ambao ameuandika.
Shahada yao kilio, wasokutana na nduli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.
Hakika ni hadithi kubwa sana, tarikhi ya kuondoka, asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Basi asante na tuwe tena katika hapa gumzo letu mara nyingine.
Nilipowatembelea kuziona zao hali zao mahawia visiki vya minakhili, wamegauka bembea waomba hata bakhili.
Shukran.
Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.